TV. Anza na ulicho nacho.
Kama unahitaji nyumba nzuri ipendeze kama ambavyo unaiona hiyo hapo kwenye screen yako, unahitaji kuwatafuta mafundi ambao ni professional. Mr. Mwemela mimi namkubali sana, ni fundi ambaye yuko professional kwa sababu kama unavyocheki nyumba iko vizuri kabisa. Na mimi naamini kazi hii iko vizuri na nakukaribisha sana. Mr. Mwemela, labda unaweza ukashauri kitu gani mafundi ambao wamekuwa na mambo mengi sana. Anapewa kazi, anadiverge, anadanganya, anafanya hivi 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 na hivi. Kiswahili kinakuwa kingi.
Ni kweli mafundi wengi, nitarudi nyuma pale pale nilipoanzia nikasema kwamba inatakiwa kwanza wewe fundi rangi au fundi wa aina yoyote uipende kazi yako ya ufundi wa rangi. Ukishaipenda kazi yako ya ufundi wa rangi utakuwa mwaminifu, na ukishakuwa mwaminifu ile kazi yako utaifanya vizuri na kila mtu ataipenda. Alafu pili, wewe fundi rangi au fundi mwingine yoyote unatakiwa uwe na msimamo. Anza kazi au umepewa kazi umeshaianza, mwingine anaingia katikati, bwana mimi na vyumba vitatu nataka unipakie chapchapu na fasta na haraka. Sasa ina maana yule aliyokupa kazi na yeye akakukuta pale kwenye kazi, ina maana yeye hana haraka na yeye ana haraka. Kwa hiyo natakiwa fundi rangi wa aina yoyote uwe na msimamo. Ina maana ukishaiacha ile kazi uliopewa ukaenda kwa yule ambaye anakuambia kwamba na vyumba viwili nipakie chapchapu, huyu akisha kugundua atakuuliza, ina maana yule anakupa hela za Kitanzania, mimi sio hela za Kitanzania, utamjibu nini? Huna la kumjibu, utabaki unang'aa. Matokeo yake utamuuzi, anakufukuza. Ile kazi ni kubwa, unaipoteza, unaenda kumaliza kazi ya vyumba viwili. Hiyo sio akili.
Mafundi popote pale mlipo, uaminifu. Uaminifu ni kitu cha muhimu, ni kitu cha msingi. Na mimi fundi, sio uaminifu kwa fundi tu. Yeyote yule kwenye kazi yoyote ile ambayo unaifanya, mimi naamini kikubwa huwa ni uaminifu. Ikiwa wewe ni fundi ujenzi kawaida, maana ukishajenga fundi lazima aje kujenga. Ujenga vizuri basi, angalau fundi akija kupaka rangi asipate shida. Naamini mafundi wanapata changamoto nyingi sana. Kwa mfano umejenga vibaya vibaya, ovyo ovyo, kwa wale wanao sijui wanasemaje. Lakini naamini ukiwa na uaminifu kwa kazi utafanya vizuri, kazi itafanyika vizuri. Lakini pia naomba washauri vijana ambao wako kijiweni leo hii wanatazama video hii, hawana issue yoyote, hawana kazi yoyote. Unaweza kuwashauri nini wewe kama mzee Summer Blue Master Planner?
Ni kweli wapenzi kwanza, wapenzi wangu wote wale wananifahamu wanapenda kuniita Mr. Summer Blue, SMM, Oil Painter, Master Planner. Nalikubali kwa sababu ni fani yangu. Unaona nini maana ya SMM? Ina maana pale kuna majina matatu, Saidi Mwemera Msigwa, ndio maana ya SMM Oil Painter. Wengine wananiita kila yani atakavyopenda yeye kutokana na kile anachokipendelea. Hususan napenda tu nikumbushe kwa wale vijana ambao wako kijiweni, wasipende sana kukaa kijiweni, wajitume. Na huko nyuma niliwahi kusisitiza kwamba inatakiwa kwanza akipende au apende kitu, fani, ufundi, apende kwanza. Akishapenda kile kitu kitafanyaje? Kitakuja chenyewe taratibu, na yeye atajikuta kwamba atakuwa anahadisia bwana, nilianza kimzaha mzaha tu, lakini sasa hivi kwa kweli mtu hawezi kunichomoa kwenye masuala ya ufundi na rangi. Jitume, onana na fundi yoyote, fundi husika ambaye ni fundi rangi, kama utapendelea ufundi rangi, akufundishe. Ni rahisi, ni nyumba tatu tu, yani nyumba tatu zilizokuwa fulu mpya, wewe ni rahisi sana kufanyaje kujua. Tumeshawafundisha wengi kupitia hivyo, ila usiwe mvivu. Ukiwa mvivu, unapenda starehe, unapenda sijui tuite kujioperation, wengine kujaza mashavu, kwa kweli utaishia hivyo hivyo, hautokuwa na faida ya aina yoyote.
Asante na kushukuru sana kwa ushauri wako. Kijana yeyote yule ambaye ni mvivu, acha uvivu, fanya kazi. Ukifanya kazi basi pesa itapatikana. Lakini pia ili upate pesa, ili utengeneze pesa, lazima uguse jamii. Jamii ili ikupe pesa lazima uguse, na ukija kwa Mr. Summer Blue aka SMM anaweza akakusaidia, akakuelekeza, akakufundisha kazi ya kupaka rangi ukapata pesa. Ukiwa fresh, huyu ni master planner, anakuplania vitu vizuri kabisa ambavyo wewe mwenyewe utakubali. Sasa naomba umalizie kwa kutaja mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu mimi ni laini za simu. Upande wa Vodacom ninayo 0753 25 30 25. Upande wa Airtel ni 0789 24 12 16. Utanipata masaa 48, simu yangu iko wazi.
Mtazamaji, mimi nakushukuru Mr. Samabru na Mungu akubariki sana na hongera. Endelea na kazi.
Nashukuru, asante sana.
Kazi yako nimeikubali naipenda sana. Mtazamaji, video unayoicheki hapo ni Mr. Samabru ambaye alikuwa anajaribu kung'arisha nyumba ambayo unaiona hapo. Nyumba hii imependeza sana kwa sababu huyu jamaa yuko professional. Huyu yuko vizuri kabisa na naamini mtazamaji.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama ya subscribe, usisahau kugonga kengele, share, like na comment. Asante.
Good Morning Lodge ambao wametupa eneo hili. Kama nyumba unaiona ni Good Morning. Hapa mkoani Katavi, popote pale ulipo mtazamaji, unaweza ukifika mkoani Katavi ulizia Mwangaza Sekondari. Iko mkabala na Mwangaza Sekondari. Tunawashukuru sana watu hao ambao vyumba vyao viko vizuri kabisa, wanatoa huduma ya chai kwa maana ya breakfast, lakini pia kila chumba, vyumba vyote ni safe container. Vyumba ni vikubwa, vina mwanga, vyumba vina vitanda vizuri, godoro safi, kila kitu kiko safi, lakini pia kila chumba kime contain TV. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda internet bure kabisa, ni wewe kuconnect tu, mambo yanaenda mulwa kabisa. Na kukaribisha sana mkoani Katavi, manispaa Mpanda. Mimi naitwa Ruben. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Gwasa Online TV. Hapo chini kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, fanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata kila kile ambacho kinaendelea. Nakushukuru sana na endelea kutufuatilia.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama ya subscribe, usisahau kugonga kengele, share, like na comment. Asante.